Ha marĩtwa njĩtagwo Pauline Mumbi wa Karĩmi, ndĩ mũrĩmi thĩinĩ wa Njuriga FCS na ndĩkĩrĩ mũrĩmi namba 21. Njuge gĩthĩi gĩkĩ ndĩ chairlady wakĩo, na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ gĩthĩi kĩrĩa kiumĩte handũ haraihu mũno, kĩbataire kũrorwo nĩ thirikari na njĩra nene mũno nĩ gĩthĩi gĩkĩ kĩa Njuriga FCS. Gĩtũmi nĩ tondũ kiumĩte kuma kiro 2,000, tũkahinga society na kiro 2,000, na nokĩo kĩrĩa kĩo ũmũthĩ kĩrerorerwo nĩ bũrũri wa Kenya, kĩheanĩte mbeca iria nyingĩ itonetwo nĩ ithĩi ingĩ. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũngĩhoya thirikari ya Nyeri County na nginya thirikari ya bũrũri ũyũ wa Kenya, nĩ tondũ nĩ tũmĩheithĩtie ngumo nginya mabũrũri ma na nja, ĩtĩkĩre kuona atĩ thĩinĩ wa Njuriga FCS atongoria nĩ moire kanya ga kũhe mũrĩmi kanya ka mbere, na nĩgetha tũmũhe mbeca ciake nĩgetha agĩe na mwĩhoko na ũrĩmi wa kahũa, na tũcoke tũhote kũrĩha aruti a wĩra oho nĩgetha tũhote gũthĩa kahũa tũkaiga mbeca icio cia ũthĩi wa kahũa. Na rĩu koguo haha tũrĩ ithuĩ ta atongoria a management na arĩmi arĩa tũkoragwo twĩ nao promoters farmers, tũngĩenda gũsupportwo na njĩra ya gwakĩrwo ta wabici, na njĩra ya gwakĩrwo macini, nĩ tondũ ithĩi ici nĩ iria ciakirwo hĩndĩ ya tene o rĩrĩa kahũa kahingũrirwo. Na rĩu koguo ithĩi ici kĩndũ kĩrĩa gĩathũka, cuma ĩmwe ĩrĩa yathũka ĩthũkagia ĩyo ĩngĩ, nĩ tondũ ona cuma imwe itionekaga gũkũ, nĩ tũrĩaga thĩna mũno. Na no kũhoteke nginyagia ona kũgũithia gwitũ kwa mbeca nĩ iragũire na njĩra ĩyo ya gũkorwo kahũa gaitũ gatirakinyanagĩra na njĩra ya macini icio, tondũ nĩ iria ciarĩ cia tene. Na nĩ ũndũ ũcio no tũkĩhoya ũteithio, na nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa solar dryer ĩyo tũraheirwo. Nĩ tũrakena nĩ tondũ wa kahũa gaitũ, nĩ tondũ nĩ gakwambĩrĩria kwanĩkwo na solar dryer, nĩ tondũ buyer witũ endaga kahũa ka natural coffee. Na nĩ ũndũ ũcio tũngĩhoya ũteithio kuma kwĩ thirikari nĩgetha yũke ĩtũthondekere na ĩtũpromotere arĩmi. Oho no tũngĩhoya arĩmi a Njuriga nĩ marahoya thirikari nĩ tondũ wa makinyanĩrie ũrĩmi ũyũ wa kahũa wega. Nĩ tũngĩhoya kiro iria niĩ ndehete gĩthĩi-inĩ, nĩ tondũ rĩu haha nĩ twambĩrĩirie kũrehe kahũa, tũreherwo fertilizer ya gũtũ support mũrĩmi wa Njuriga, na nĩgetha mũrĩmi ũyũ kiro ici ararehe thĩinĩ wa society akarũgamagĩrwo ningĩ akarĩhwo mbeca hĩndĩ ĩyo yakinya. Koguo tũngĩhoya thirikari ĩtũhe fertilizer ĩtũrehe thĩinĩ wa society, na nĩgetha mũrĩmi wa kahũa arĩme kahũa na kwaga struggle, tondũ kĩganjo nĩ andũ anini mũno magĩraga. Nĩ ũndũ ũcio tũngĩhoya ĩtũrehere gũkũ ma society-inĩ na ĩtũhe ũhoro wa gũtweterera tũkarĩma, tondũ ndĩna mbeũ njĩthĩ arĩmi 100, mbeũ njĩthĩ 100, na mbeũ ĩyo njĩthĩ ĩrenda kahũa ĩthondeke kahũa wega, na nĩgetha tũhote kuongerera produce thĩinĩ wa society. Koguo tũngĩhoya ĩheo fertilizer, ĩheo plant ta ũguo gũkinyĩte, tondũ kahũa ona rĩrĩa tũrarĩ kũrĩa Oparanya, rĩrĩa twarĩ kũrĩa Mũkũrwe-inĩ, minister atwĩrire nĩ agũtũhe kahũa, nĩ atũhe kahũa, tondũ ona nĩ ngwĩciria nĩ kĩoneki kĩmwe kĩrĩa ndĩrarĩ nakĩo atĩ kahũa karĩa twakorire ka aciari aitũ nĩ gakinyĩtie menopause. Koguo nĩ tũngĩenda kũriniwĩrwo kahũa na nĩgetha kahote kũhũrĩka biacara nako.
Sawa. Kwa majina naitwa Macmillan Gachau, mimi ni member namba 407. Niko katika hapa Njuriga Farmers Cooperative na nilichaguliwa kuwa chairman wa development hapa ndani. Tumefanya mzuri sana miaka 3, ndio county government ya Nyeri ikaonelea itu reward. Na reward yetu tuliambiwa tutajengewa solar dryer. Kwa hivyo farmers wakanichagua nisimamie ujenzi wa solar dryer. Leo tulikuwa tumekuja hapa kuangalia kama solar dryer inaendelea mzuri na tukakuta karibu imekamilika. Wenye pia kutujengea hiyo solar dryer walikuwa hapa na wakaona pia there are some few things ambayo haijakuwa sawa, but watasema wata rectify. At the same time, tulikuwa tumekuja kupokea pesa yetu ya malipo yetu ya kahawa ile tulipeleka last year. Tumepewa pesa sio baya, about 162 per kilo, lakini tumeanguka na shilingi 10 sababu last year tulikuwa tumepewa 172. Still nimeomba farmers.
Ile solar dryer tumejengewa inabeba 16 tons na tujafikisha hiyo. Nimeomba farmers tuongeze bidii ndio tuwe na hiyo kahawa mingi, tuwe tunapata haraka. Na nikawaambia ikiwa kwa solar dryer inakuwa tayari na muda wa siku 14. Kwa hivyo tukiwa na kahawa mingi ndio tutapata nafuu, itakuwa tayari na tupeleke kwa soko mapema. Otherwise tumefurahi na sababu hii TV imekuja kwetu, na tumeomba wao akija ndio at least watupee initiative. At the same time tuweza omba nyinyi watu ya press mnakuwaga na mnasikizwa mahali mingi. Tunaomba ma MP huku kwetu waje atutengenezee barabara yetu, sababu kutoka shopping center ya Muruguru mpaka Njuriga it is in a very bad shape, inajaa mitaro nini, maji yote. Kwa hivyo huwezi sema ni ile factory ina produce kahawa ile mzuri in the whole of Kenya, sababu kama hakuna factory ingine Kenya mzima imelipa na 162. Kwa hivyo tunaomba muombe mheshimiwa wetu DM Mathenge, I mean DM Maina aje tutengeneze hiyo barabara, ndio wakati tunaleta kahawa tuwe na easy means ya kuleta kahawa. Thank you.
Mimi naitwa Rafael Muchiri Gatonya kutoka Njuriga Farmers Cooperative Society na mimi ndiye secretary wa kamiti. Vile tumeona tumetoka mbali. 2014 tulikuwa na kilo 2,000, na tangu wakati huo tulijadiliana mkulima kwa mkulima, committee members na members of the coffee members, tukasema lazima tutafute vile pesa yetu itaongezeka na quality ya kahawa itaongezeka, na ndio tulianzia na wakati tumevuna kahawa, kwanza tunaiweka kwa maji, ndio ile imeelea juu, hiyo tunaiweka kando, ile ime sink tunaiweka kando, kwa vile mzungu alituambia hiyo ndio itakuwa ananunua na hiyo ndio anachukua kama export. Hii ingine ya kuenea tunauziwa hapa Nairobi Stock Exchange, na kuanzia wakati huo tumekuwa tukipandisha kilo na hata rate imekuwa mzuri. Tumeongeza, tumeshinda ama tumepokea ushindi miaka ine 2022 tulikuwa sisi ndio tulikuwa wa kwanza kushinda hii Njuriga. Mwaka wa 2024 tena tukakuwa ndio tulikuwa tumeshinda. 2024, 2024, 2025 ndio tulipeana na 172.90, na vile tunapandisha kilo ndio hata rate inaenda juu. Lakini ni wakati tuna meet target ya buyer. Buyer wetu anatoka Spain na ndiye alikuja kututafuta, anaitwa Maritera, na kwa vile tumepokea hizo shahada, hata tuko na vikombe hapa, tumewin trophies tatu ziko hapa. Kwa hivyo ya nne itakuwa ya mwaka huu. Mwaka huu tuliangusha target kwa vile mzungu alikuwa ametuagiza anataka 120,000 kilos, lakini tulimeet 94,000 kilos. Kwa Kwa hivyo hatukufikisha target yake, na ndio hata malipo yalianguka kidogo yakakuwa 162. Nataka kuuliza ni kama serikali ingeweza itupatie usaidizi wa mjengo hapa, kwa sababu mjengo ile iko hapa ni ya wakati wa zamani. Hii wakati hii factory ilijengwa 1969 na buildings zote ni za wakati huo, hata mashini yenyewe sasa ikiharibika, hata spares hatupati. Kwa hivyo kama ingewezekana, tunataka serikali itupatie the modern machines so that we can be producing better coffee and better quality.
Kwa majina naitwa Elizabeth Wanjiku Nderitu. Kwetu ni Gichira. Mimi ni mkulima wa Njuriga Farmers Cooperative Society, na kitu ya kwanza inafurahi roho yangu ni management ile inakuwa hapa Njuriga, sababu inaangalia mkulima, na ndio walikuwa wakisema priority yao ni kuangalia mkulima, wa pili ni mfanyikazi, na watatu ni kuangalia vile society inakuwa. Kitu yangu ya kunifurahisha ni ile wanaleta pesa. Pesa yao ina kutoka kwa buyer inakuja kwa mkulima hivyo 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 bila kukata. Hiyo ni kitu moja mimi nafurahia sana, na kitu ingine kinaleta changamoto kwa wakulima wazee kama mimi tunalima, lakini wale wanapora kahawa wanaitwa mabroka, wanaibiwa kahawa ni vijana hii wanakaa kwa mitaa, na saa ingine ukiwacha kahawa kwa shamba, kesho unakuta hakuna kahawa, kalishunwa wakati ile ulienda kwa soko ama kanisa. Na kama mimi nakaa nyumbani saa hiyo kahawa inakuwa, sababu nikienda nikirudi kahawa imeenda. Kwa hivyo serikali tungeiuliza ifanye kitu ya kuondoa hiyo mabroka wananunua kahawa bila license. Sisi wakulima wote tutaungana tulime kahawa, watoto wetu wapate school fees, wapate mauniform ya kwenda shule, ili hata kukula tukule vizuri, kwa maana tunafanya kazi. Na hao waizi wanapelekea wabroka, wakikaa hapa sisi tutakuwa serikali tukiwa wanyonge, na tungependa mtusaidie kwa roho mzuri, mtuondolee, ili mkituona kesho mkatuona sisi tuko watu wako na nguvu, watu wazuri, na ndiye tufanye kazi kwa miaka mingi ile Mungu atakuwa na sisi.
Kwa majina naitwa Mary Mwihaki Maina kutoka Gichira Sublocation, Agothi Gaki Ward, Nyeri County. Ningetaka kusema juu ya kahawa ya Njuriga sababu mimi ndiye treasurer kwa hiyo society. Ningetaka kusema ile kahawa tulishuna last year, tulifikisha ile target ya yule mzungu anatununulia kahawa, na kwa hivyo tulilipa kwa dhamana na tulilipa bei ya juu, tukalipa na 172 per kilo. Kwa mwaka huu hatukufikisha ile target ya mzungu ile tulikuwa tumeagree na yeye. Kwa hivyo tulilipa na 162 na hiyo ndio ilifika kwa mkulima na ndio aliingiza kwa mfuko yake. Ningetaka kusema kahawa yetu inakuanga mzuri na inakuanga tamu sababu sisi tunatayarisha kahawa yetu kwa natural method. Na kwa hivyo ndio mzungu aliona na akatest kahawa yetu akasikia iko na utamu wa Wa maana. Na kwa hivyo hiyo kahawa yetu haikuwagi mingi, inakuwaga kama kilo 1,300, na ndio tunapata hiyo malipo kwa sababu ni kahawa mzuri. Ningetaka kusema hata ikiwa tumelipa vizuri, tumetoka mbali sababu tulikuwa wakulima walikuwa wanaleta kilo 2,000 kwa society mwaka mzima, na kwa hivyo tukajadiliana tukiwa management na tukaona ni afadhali tujue ile njia tutatumia ya kupata pesa na malipo mazuri kwa mkulima, na ndio tuliketi na tukaona tuweke kahawa yetu kwa maji na tutengeneze natural method ili itupee pesa. Na kwa hivyo hiyo pesa tunapata kwa kilo ndogo na inakuwa kahawa bora. Kwa hivyo ningesema wakulima wote walime kahawa bora ili wapate mapato mazuri na waweke pesa kwa mfuko, sababu kahawa bora ndio inaleta pesa mingi kwa mfuko. Walime kahawa bora na walime kahawa mingi. Kwa hivyo watu walime na walime na njia mzuri.
Habari yenu watazamaji, mi kwa majina naitwa Matu Kariuki, mmoja wakulima wa hapa Njuriga Farmers Cooperative Society. Beside ya kuwa mkulima, nimepewa nafasi na viongozi wa hii society, nikuwa mkubwa wa Young Farmers. Kwa hivyo niko na jukumu ya kujaribu kuongea na wakulima wadogo, vijana wa rika yangu na wale wa young kidogo, kuwa encourage turudi kwa ukulima, tulime kahawa mzuri na kahawa mingi. Yeah. Sasa ile shida tuko nayo na tunazidi kuomba usaidizi kwa serikali na idara zote zenye zinahusika. Tumekuwa tukileta hawa watu pamoja, lakini tumeona kuna shida ya wengine wako na hawana information vizuri sana. Kwa hivyo tunaomba county government wawe wana tayarisha inductions. Tunaenda tunafundisha wanakulima, the young farmers, ndio pia wakuwe na know how ya kulima na kuselect good varieties na how to do about it. Ile shida ingine pia tuko nayo ni ya farm inputs. Tumekuwa tuki-encourage wengine vijana wadogo wadogo, lakini wengine wanahitaji seedlings. Pia wanahitaji fertilizers. Na kwa upande ya fertilizer, ingawa kama kuna hii subsidized fertilizer, sasa inaletwa huku Kiganjo, so many kilometers away. So tunaomba serikali na county government washirikiane, ndio hii fertilizer iwe inatufikia hapa kwa society, ndio inakuwa rahisi kuchukua na kwenda kurudi kwa shamba, ama hata kama ni kugawana, maybe farmer na huyu na huyu ameshindwa kununua gunia mzima, wanashare. So hapo ndio tunaweza penda tusaidiwe na serikali sana.